Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Urusi yakasirishwa na hatua ya rufaa ya wachezaji wake kutupiliwa mbali na mahakama ya usuluhishi wa michezo. Kundi linalojiita Islamic State lapewa makataa ya kuondoka mjini Manbij na wapiganaji wa Kikurdi na wanamgambo wa Kiarabu. Tutatazama teknolojia ya uchapishaji kutumia mtindo wa 3D nchini Tanzania. Je, inanufaisha vipi?
Inatusaidia kupata taswira ya kifaa tunachotaka kutengeneza kwa ajili ya kwenda kupeleka sokoni.
Na kwenye michezo, mtawala wa mbio fupi Usain Bolt aunga mkono pendekezo la kuiadhibu Urusi. Anasema ni sawa kuifungia timu nzima ya Urusi kutoshiriki michezo Olimpiki ili iwe funzo kwa wanaotumia dawa katika michezo.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rufaa ya Urusi ya kupinga wanariadha wake kuzuiliwa kushiriki katika michuano ya Olimpiki ya Rio mwezi ujao imetupiliwa mbali. Mahakama ya michezo nchini Uswisi imekubaliana na uamuzi wa shirikisho la riadha duniani IAAF ambalo liliwapiga marufuku wanariadha wa Urusi kushiriki katika mashindano hayo kutokana na kuhusishwa na mpango wa kutumia dawa za kuongeza nguvu na ambao umeidhinishwa na serikali. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Ndio fahari ya wapenzi wa michezo Urusi. Lakini wanariadha kama Elena Isinbayeva anayeruka kwa upondo hatapata nafasi kushindania dhahabu katika mashindano ya Olimpiki ya Rio mwezi ujao, licha kuwa na marafiki katika vyeo vya juu. Hayo ni kutokana na uamuzi wa kisheria na wa kihistoria ulioliunga mkono shirikisho linalosimamia riadha ulimwenguni IAAF kuwapiga marufuku Warusi 68 kupinga hatua ya kuwazuia kufika Brazil.
Athletes whose national federation is suspended by the IAAF are ineligible for competition held under the IAAF rules, including the Olympic Games.
Wanariadha ambao shirikisho lao la kitaifa limezuiwa na IAAF hawafuzu kuwepo katika mashindano kulingana na kanuni za IAAF, ikiwemo michezo ya Olimpiki.
IAAF iliwapiga marufuku wanariadha wa Urusi kufuatia uchunguzi ambao uligundua taifa lilihusika katika kudhamini mpango wa kutumia dawa za kuongezea nguvu na kuficha matokeo ya wanariadha waliotumia dawa hizo. Mwanariadha mashuhuri zaidi ulimwenguni alisema amevutiwa na ujumbe unaotokana na uamuzi huo.
We're going to take serious action, and this will scare a lot of people.
Basi tutachukua hatua kali. Hili litawashtua wengi na ni ujumbe mkali kujua kwamba mchezo huu ni muhimu.
Send a strong message to let you know that the sport is serious. We want to play
Uamuzi wa kuzingatia marufuku hiyo huenda ukazusha mengine. Ripoti nyingine iliyotolewa mapema wiki hii iligusia michezo mingine 30 nchini Urusi kutajwa. Kamati ya Kimataifa ya Michezo ya Olimpiki IOC sasa inafikiria kuipiga marufuku timu nzima ya Olimpiki ya Urusi. Sasa imepata nguvu za kisheria kufanya uamuzi huo itakapokutana siku ya Jumapili.
Ikiwa utachukua hatua ya ajabu kama kuizuia timu nzima, basi lazima uhakikishe hautajikwaa kisheria kutokana na jambo ambalo haujafikiria kikamilifu.
If you're going to do something as dramatic as suspend an entire team, you want to make sure that you don't trip over some legal hurdle that you haven't thought of. I do get the impression, reading between the lines, however, that the IOC is, for some reason, very reluctant to think about the total exclusion of the Russian team.
Ninapata hisia kwa kusoma yaliyomo kwamba kwa sababu fulani IOC wanasita katika kuzuia timu nzima ya Warusi kutoshiriki.
Serikali ya Urusi inasema kwamba kwa kuiadhibu timu nzima, hili ni jambo ambalo halikubaliki na imo katika kupanga kuchukua hatua zaidi. Uamuzi wa leo umeiacha pamoja na wanariadha wake katika hali ya dhiki. Alex Mureithi, BBC.
Namna sasa tuzungumze na Alex Muridhi uliosikia taarifa yake hiyo kwa kulitazama swala hili. Alex, uamuzi huu bila shaka umegawanya sana ulimwengu wa michezo, sio?
Naam, mgawanyiko ni kwamba kuna wanariadha ambao wanasema wao ni wasafi, hawatumii dawa hizi za kuongezea nguvu michezoni. Lakini kuna wale pia ambao wanasema kwa kuchukua hatua ya kusema kila mwanariadha asishiriki katika timu, inakuwa kuna wale ambao hawajatumia. Sasa itakuwa vipi kuwakataza? Kwa sababu mwingine katumia na wewe pia usifike katika michezo.
Na Bolt tumeona amezungumzia swala hili na yeye ameingia katikati ya mtafaruku huu, lakini ni kama sasa yeye ameona kwamba Warusi wote ndio wanatumia.
Bolt anachosema ni kwamba hii itakuwa ni dalili kwa wengine wasifanye hivyo, waache kutumia dawa hizi.
Na Bolt ana jambo zuri ambalo anaelezea ni kwamba kutakuwa na ushindani wa sawasawa. Ikiwa sote hatutumii dawa, basi tujitoe katika michezo, tuone nani ana nguvu, nani anaweza kushinda, badala kwamba wengine wanatumia dawa, wana uwezo mzuri, damu yao ina hewa ya oxygen vizuri, na wengine hawawezi.
Naam. Na IOC ambayo tunajua wao walitazamia watoe uamuzi wao mapema wiki hii, lakini wakasita kidogo, pengine wakisubiri mahakama hii ya CAS itoe msimamo wake ambao tumeusikia hii leo. Wanakutana Jumapili. Tutarajie kwamba na wao watapiga marufuku timu nzima ya Urusi.
Hili ni jambo gumu, manake kuna mgawanyiko kisheria, kwa sababu mwanariadha anaweza kwenda katika mahakama ya michezo ambayo tunaita kwa kifupi CAS, Court of Arbitration for Sports, na akalalamika akasema, kwa nini mimi nimebaguliwa, kwa nini sijashirikishwa katika Olimpiki? Kwa hivyo katika kutoa adhabu kwa timu nzima itakuwa bado ni shida, lakini kuna wale ambao wengine watashiriki. Kwa mfano tayari kuna mwanariadha Urusi ambaye anaishi Marekani, kuna mwingine pia wa mita 800 ambao wataruhusiwa, wanawaita neutrals, kwamba kidogo wewe ulipimwa nje, ulipimwa katika nchi nje ya Urusi, kwa hivyo wewe pengine labda utaweza kushiriki. Kwa hivyo itakuwa kidogo ni vigumu labda kuzuia timu nzima.
Alex Murithi, asante sana Alex ambaye analifuatilia kwa karibu kabisa swala hili la dawa za kulevya nchini Urusi. Naam, kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi, na taarifa hiyo ya Urusi unaweza kuipata kupitia simu yako. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Uturuki imeidhinisha miezi mitatu ya hali ya tahadhari nchini humo baada ya kutokea jaribio la mapinduzi wiki iliyopita. Uturuki inasitisha baadhi ya ahadi zake chini ya mkataba wa haki za binadamu katika muungano wa Ulaya. Mara ya mwisho kwa Uturuki kukiuka kile kinachojulikana kama kushusha hadhi ya mkataba huo ulidumu kwa miaka 12. Waendesha mashtaka nchini Afrika Kusini wanasema wanakata rufaa ya kifungo cha miaka 6 alichopewa Oscar Pistorius kwa kumuua mpenzi wake Reeva Steenkamp. Wameelezea hukumu hiyo kuwa ni nyepesi sana kiasi kwamba inashitua na pia sio haki. Rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte amewaambia maafisa wasimuite mheshimiwa. Amesema anataka aitwe rais tu. Mawaziri wake pia watafahamika kwa hadhi ya kawaida tu na kuitwa makatibu. Bwana Duterte aliingia madarakani mwezi uliopita baada ya kuungwa mkono na watu wengi sana. Msemaji wake anasema hatua hii inaendana na msimamo wake wa kawaida. Viongozi na maafisa wa ulinzi kutoka nchi zaidi ya 30 wako mjini Washington, Marekani kwa mkutano wa siku mbili kujadili jinsi ya kupambana na kundi linalojiita Islamic State. Wanamgambo wamepoteza maeneo mengi lakini bado wanadhibiti maeneo muhimu nchini Syria na pia Iraq. BBC ni shirika la habari la kwanza la kimataifa kufika katika mji wa Manbij kaskazini mwa Syria. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Vikosi hivi vinasonga mbele katika mji na kundi letu la BBC limeungana nao wakati wakishinikiza wapiganaji wa kundi la IS. Huku vikosi hivi vikiungwa mkono na rubani wa ndege ya Kimarekani, IS wamezungukwa lakini wamejizatiti na wanakaribia. Tuliambiwa tujifiche kwani IS wanajua tuko wapi, hivyo watashambulia kwa kombora. IS hatawachia tu kirahisi. Unaweza kufika karibu na eneo la mpaka wa mji huu ambao umekuwa ni ngome muhimu wanaokutania wapiganaji wao wa kigeni. Nusu ya watu wa mji huo hawana mahali pa kukaa. Kwa kipindi cha siku 3, maelfu ya watu wamepiga foleni wakitaka mkate, lakini hapa hakuna mkate.
Tumekimbia kutoka kwa IS siku 10 zilizopita. Tumenusurika na mashambulio ya bomu. Tangu wakati huo hatujapata hata kipande cha mkate. Tumechoka.
Kumetokea fununu kwamba kuna sehemu 3 kutakuwa na mkate. Haraka watu wamekuwa wakikimbilia. Hadi kufika sasa, wengi ya watu hawa wametuambia kwamba walikuwa na maisha bora chini ya udhibiti wa serikali. Vikosi vya ushirika viko hatarini kuachwa kuungwa mkono na watu hawa.
Dunia iko wapi? Ubinadamu uko wapi? Hebu angalia hali zetu.
Wanawake na watoto, sote tumekuwako hapa tangu alfajiri. Twende wapi? Tufanye nini?
Picha hii imetolewa ili kuonesha kampeni ya shambulizi la anga lililofanywa na vikosi vya ushirika, lakini bila shaka mara nyingi hali halisi huwa ni tofauti kabisa. Katika kipindi cha siku chache zilizopita, imearifiwa kwamba raia 100 wameuawa kutokana na mashambulizi ya vikosi vya nchi za Magharibi. Hata hivyo, IS wanashindwa, kwani wamekuwa wakipoteza silaha na wapiganaji wao, na taratibu wanaanza kushindwa Syria na Iraq. Lakini jambo hili ndio limewafanya kuanzisha mashambulizi mbalimbali duniani kote, na ni vigumu sana kuzuia hali hii. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka kufahamu jinsi ya kuweka bold au italic kwenye WhatsApp, unaweza kujua jinsi ya kufanya hivyo, kupata maelekezo yote kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Ingia kwenye tovuti yetu, ukitafuta kipengele hicho utakuonyesha jinsi ya kuweka bold na italic katika WhatsApp. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wanariadha kadhaa wa Urusi wamezungumzia uamuzi wa mahakama ya usuluhishi wa michezo uliotolewa dhidi yao. Mruka upondo Yelena Isinbayeva, mshindi mara mbili wa medali ya dhahabu katika Olimpiki, kwa kejeli ameshukuru mamlaka kwa kile alichokita mazishi kwa wachezaji. Amesema ulikuwa uamuzi wa kisiasa. Viongozi na maafisa wa ulinzi kutoka nchi zaidi ya 30 wako mjini Washington, Marekani kwa ajili ya mkutano wa siku mbili wa jinsi ya kujadili ya kupambana na kundi linalojiita Islamic State. Takriban watu 500 sasa wameuawa nchini Sudan Kusini baada ya askari kupigana mjini Juba. Sudan Kusini ilipata uhuru wake miaka 5 iliyopita, lakini vita vya wenyewe kwa wenyewe viliibuka kwa misingi ya kikabila wakati viongozi wawili wenye nguvu walipohasimiana kisiasa. Walitiliana saini mpango wa amani, lakini miezi mitatu tu baadaye vikosi vyao vikaanza kupigana tena. Raia wengi wamekuwa wakipoteza maisha na nchi inakabiliwa na changamoto kubwa ya misaada ya kibinadamu. Samia Wami anasimulia zaidi.
Taban ana miaka 2 tu. Hili ni jeraha la risasi. Hakuna amani tena Sudani Kusini, miezi michache tu baada ya makubaliano ya amani yaliyomaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miaka 2. Mama yake Taban anasema wakati wa mapigano makali, wanajeshi walivamia nyumba yake. Mmoja akafyatua risasi akaanguka na mtoto wake akajeruhiwa. Mjini kote silaha nzito zilitumika. Na katika ghasia hizi, wafanyakazi wa mashirika ya kimataifa ya misaada walibakwa na kupigwa. Walinda amani walijeruhiwa, walizuiwa kutoka kambini na kushindwa kuingilia kati. Wawili waliuawa.
Those soldiers who were here in order for them to wipe them up before they get into.
Wiki kadhaa za hali tete kuzuia mapigano ziligeuka kuwa mapigano makali Ikulu. Rais na hasimu wake makamu wa rais walikuwa mkutanoni ndani wakati walinzi wao ghafla walipoanza kupigana.
We are calling on all the population, all South Sudanese.
Riek Machar na Rais Salva Kiir mwenye kofia walitoa wito wa utulivu, lakini tofauti zao za kisiasa zilianza kusambaa kwa misingi ya vita vya kikabila na maneno yao hayakuweza kusimamisha vikosi vyao visipambane kwa siku kadhaa. Kisha Machar akaondoka mjini. Mpango wa amani sasa unaning'inia kwenye kamba.
I think what we are dealing with for me is a setback when it comes to implementation.
Nadhani tunachoshughulika nacho ni kikwazo wakati inapokuja kwenye kutekeleza makubaliano ya amani.
But we have a huge challenge,
Tuna changamoto kubwa ya misaada ya kibinadamu hapa nchini.
huge humanitarian challenge that we are dealing with.
Zaidi ya watu milioni 2 hawana makazi kwa mgogoro huu na 17,000 wanaishi katika makambi ya Umoja wa Mataifa. Miaka 2 ya vita na uchumi ulioporomoka vimedhoofisha watu wote.
Every day we are seeing around 400 people in our mobile clinic.
Kila siku tunawahudumia watu 400 kwenye kliniki zetu zinazofuata watu.
Their problems basically are malaria, malnutrition.
Matatizo ya malaria na utapiamlo.
Mamia ya askari na raia wamekufa katika mapigano ya karibuni. Maiti bado zinakusanywa, zinahifadhiwa kwenye mifuko na kupelekwa kuzikwa. Steven Saba wa miaka 15 amepoteza kila kitu. Mama yake, baba na dada zake watatu waliuawa wakati nyumba yao ilipovunjwa wakati wa vita. Hatima ya kijana huyu mdogo na kila mmoja hapa iko mikononi mwa viongozi wanaoonekana wanashindwa kuitunza nchi changa kuliko zote duniani. Sammy Awami, BBC.
Naam, teknolojia ya kutengeneza vitu halisi au 3D printing ni maarufu kwa nchi zilizoendelea ambapo zinazalisha vitu kama nguo, vifaa mbalimbali na hata viungo bandia vya mwili. Shauku ya teknolojia ya kutengeneza vitu halisi inakuwa kwa kasi hasa katika nchi za Ulaya, Marekani, hali kadhalika kaskazini na pia katika baadhi ya nchi za Afrika ambazo hazijaachwa nyuma. Mwandishi wetu Tulanana Bohela ameangazia jinsi teknolojia hii mpya inavyotoa fursa mpya nchini Tanzania.
Klabu ya Teknohama ikiendelea na shughuli zake hapa Dar es Salaam. Wanafunzi hapa wanajifunza namna ya kugeuza wazo kuwa kitu halisi kwa muda wa chini ya dakika 30. Uzalishaji kwa kupitia teknolojia ya 3D umezidi kutia chachu dunia ya sasa ambayo ina kila aina ya maajabu ambayo kwa kubonyeza kitufe tu unapata unachokitaka. Na sasa walimu hawa wanataka wanafunzi wao wawe sehemu ya ulimwengu huo.
3D printing inamsaidia kwamba oh, kumbe ninacho design au ninachokuja na kitu katika akili yangu hakiwezi kuwa potea tofauti, hakiwezi kubaki kwenye kompyuta, bali mwisho wa siku naweza nikawa nacho na kuweza kuwa model na kuweza kurepresent kwa watu wengine. Yeah.
Na wanafunzi pia wameipenda.
Nilikuwa nasikia nataka sana kufanya hii, yani nilivyoiona nilikuwa sijui wanafanya nini, ndo nikaona nikaa napenda. Nimependa kutengeneza vitu vipya, kutengeneza majina ya watu, majina ya ndugu zangu, yeah.
Soko la kuzalisha kwa 3D duniani linatarajiwa kufikia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 12 ifikapo mwaka 2018 kutoka dola milioni 3 ilivyokuwa mwaka 2013. Watabiri wa masuala ya masoko wanasema matumizi ya teknolojia hii yataongezeka mara mbili katika miaka michache ijayo kutokana na uhitaji wa matumizi hayo kuongezeka. Nje kidogo ya mji, kikundi hiki kinajiandaa kujaza pengo liliopo kwa kutumia takataka za plastiki ambazo zimesafishwa na kukatwa vipande vidogo vidogo. Printer hizi hutengeneza uzi za plastiki ambazo baadaye huuzwa ughaibuni.
Kama tunavyosema tunataka kuelekea kwenye dira ya viwanda. Hii itasaidia sisi kutengeneza vitu kwanza kwa picha ndogo kabla ya kwenda kufikia picha kubwa ya viwanda vikubwa. Kwa hiyo inatusaidia kupata taswira ya kifaa tunachotaka kutengeneza kwa ajili ya kwenda kupeleka sokoni, kwanza tukiwa kwenye maabara zetu, then tunaweza tukatengeneza ili tuweze kufikia kwenye soko. Kwa hiyo hii ni muhimu sana katika uzalishaji na katika viwanda kwa ajili ya kwenda mbele.
Kutengeneza nyuzi ni njia ya kuwezesha plastiki kupata thamani zaidi. Chupa 120 za plastiki zinaweza kutengeneza mpaka kilo 1 ya nyuzi, zikiwa ni jitihada ndogo za kutatua changamoto ya uchafu unaotokana na bidhaa za plastiki. Lakini matumaini ni kuwa teknolojia hii itatoa mchango mkubwa hasa katika masuala ya afya na elimu, malengo waliojiwekea kupiga hatua moja hadi nyingine. Tulanana Bohela, BBC, Dar es Salaam.
Naam, katika habari za michezo muda mfupi ujao, polisi nchini Brazil wamekamata watu 10 wanaodaiwa kupanga mashambulizi ya kigaidi siku chache tu kabla ya michuano ya Olimpiki kuanza mjini Rio. Peter Musembi atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo muda mfupi ujao. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Jina langu ni Salim Kikeke. Nitarejea baada ya takriban dakika 2.
Kahua kega.
Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke na moja kwa moja tuende kwa Peter Musembi kwa habari za michezo. Peter, karibu sana.
Asante Salim. Naam, kama ulivyosikia awali kwenye matangazo haya, wanariadha wa Urusi hawatashiriki katika michezo ya Olimpiki ya mwezi ujao mjini Rio, Brazil, baada ya kupoteza rufaa yao mbele ya mahakama ya usuluhishi wa michezo. Mahakama hiyo ya CAS imekataa kutengua uamuzi wa shirikisho la riadha duniani IAAF wa kuwapiga marufuku wanariadha wa Urusi kwa makosa ya utumiaji dawa za kusisimua misuli, tena kwa ufadhili wa serikali. Sasa kamati ya kimataifa ya Olimpiki inakutana siku ya Jumapili kutathmini uamuzi wa leo wa CAS kabla ya kuamua ikiwa timu nzima ya Urusi ifungiwe kutoshiriki michezo ya Olimpiki. Ni hatua ambayo inaungwa mkono na wanariadha mashuhuri duniani akiwemo Usain Bolt, bingwa wa mbio za masafa mafupi.
Ikiwa kuna ushahidi na ikiwa kuna mtu aliyepatikana, bila shaka nahisi hatua lazima zichukuliwe. Na kama unahisi kuifungia timu nzima ya Urusi ndiyo hatua inayofaa, basi ni sawa, na mimi naunga mkono, kwa sababu sheria ni sheria.
Na sasa hivi tabia hii ya utumiaji dawa kwenye michezo imekuwa mbaya mno. Na kama kuna hatua ya kuchukuliwa ili iwe funzo kwa wengine, basi ichukuliwe.
Wakati huo huo, polisi nchini Brazil wamewakamata watu 10 wafuasi wa kundi linalodaiwa kupanga njama za kufanya mashambulizi ya kigaidi. Wakuu wa serikali wanasema watu hao sio wafuasi wa kundi la Islamic State, lakini wamekuwa wakijaribu kufanya mawasiliano na kundi hilo. Wamekamatwa huku zikisalia wiki mbili tu kabla ya kuanza michezo ya Olimpiki mjini Rio. Mwendesha baiskeli Chris Froome ameshinda hatua ya 18 ya mashindano makubwa ya baiskeli ya Tour de France na kukaribia kutwaa taji hilo kwa mara ya tatu. Froome alimaliza sekunde 21 mbele ya mwendesha baiskeli kutoka Uholanzi Tom Dumoulin na kushinda mkondo wa leo eneo lenye milima umbali wa kilomita 17 na alimaliza kwa muda wa dakika 30 na sekunde 43. Froome anayewakilisha Uingereza japo ni mzaliwa wa Kenya alikuwa bingwa mwaka 2013 mwaka uliopita na sasa anaongoza akimwacha mshindani wa karibu kwa dakika 4. Mashindano yanamalizika Jumapili. Kandanda sasa, na chama cha soka hapa England jioni hii kilitazamiwa kumthibitisha Sam Allardyce kuwa meneja mpya wa timu ya taifa ya soka ya England. Allardyce ambaye alikuwa akiifunza klabu ya Sunderland anachukua nafasi ya Roy Hodgson aliyejiuzulu mwezi uliopita baada ya England kuondolewa na Iceland michuano ya mataifa ya Ulaya. Allardyce anaondoka Sunderland baada ya kuiongoza kwa kipindi cha miezi 9. Baada ya yeye kuchukua usukani mwezi Februari, ni mabingwa wa ligi kuu ya England Leicester tu walioishinda Sunderland, na Allardyce alidumisha rekodi ya kutoifunza timu iliyoshushwa daraja kutoka ligi kuu ya England, na uteuzi wake unaungwa mkono na mameneja wengi akiwemo meneja wa zamani wa timu ya taifa ya England. Na timu ya taifa ya Hispania pia imepata meneja mpya ambaye ni Julen Lopetegui, kocha wa zamani wa klabu ya Porto. Anachukua nafasi ya Vicente del Bosque ambaye pia alitangaza kustaafu baada ya michuano ya mataifa ya Ulaya. Hispania walifika hatua ya 16 bora lakini wakaondolewa na Italia. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Salim,
Asante sana, ni matumaini yetu kwamba hutaondoka kwenda kuifunza Sunderland.
Lolote linawezekana.
Asante sana Melens Kisoka kutoka Arusha, umetuandikia ujumbe wako wewe huu hapa kuhusiana na taarifa yetu ya 3D. Unasema teknolojia hii hutumika katika kurahisisha wachoraji. Vile vile asante sana Ali na Mau kutoka Zenji kule Zanzibar, unasema teknolojia inakuwa kwa kasi kuweza kuturahisishia kazi zetu. Nashukuru sana kwa ujumbe wako. Hali kadhalika Joshua Sanga wa Dar es Salaam unasema hiyo 3D ingekuwa inafanya kazi hata ukibonyeza itoe kitu halisi cha mtu anavyowaza ndani ya moyo wake, basi tungekimbiana hapa. Asante sana. Ujumbe na mjadala unaendelea kwenye Facebook na wewe pia unaweza kushiriki hali kadhalika. Naam, kumbuka vile vile unaweza kupata habari zaidi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Kama nilivyokudokeza hapo awali, kama unataka kujua jinsi ya kutumia italics na bold kwenye WhatsApp, unaingia kwenye tovuti yetu unapata matangazo yetu ya radio yamo humo, hali kadhalika matangazo ya TV. Tuko pia kwenye Facebook, unaingia na kulike page yetu, unapata kila kinachotokea duniani kwa lugha ya Kiswahili. Naam, na hatimaye waendesha baiskeli 6 wamejeruhiwa baada ya tukio hili. Tizama. Mtu alivuka barabara kwenye hicho kivuko na akazongwa na waendesha baiskeli hao. Tizama tena hiyo picha, nikirudia hapo kwa ufupi kabisa. Watu 6 walijeruhiwa waendesha baiskeli na huyo mtu alikuwa akivuka barabara. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Kesho sana wakati kama huu, mimi Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke, alamsik.